Ni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya sambusa za kuku. Kwa mapishi hayo mimi nimetumia vidali viwili vya kuku vya kiasi, yani sio vikubwa wala vidogo, na nimeweka maji hapo kiasi kikombe kimoja na nusu, na pia nimetumia mchanganyiko wa kitunguu thom na tangawizi mbichi iliyosagwa kijiko kimoja kikubwa, na kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga iliyosagwa fresh, kijiko kimoja kidogo cha unga wa giligilani, na kijiko kimoja kidogo cha unga wa bizari ya uzile, yani bizari nyembamba, na kijiko kimoja kidogo cha pilipili ya unga, na pia tutakamulia ndimu au limau kiasi vijiko viwili vikubwa. Na kwa upishi huu unaweza kutumia bizari zozote mwenyewe utakazopenda, au pia kama utapenda kutumia hizi nilizotumia mimi unaweza kuzidisha au kupunguza utakavyopenda mwenyewe. Alafu pia huwa napenda kuweka na mafuta ya kupikia hivi kiasi kijiko kimoja kikubwa, ili kuku asiwe mkavu kwa ndani, awe moist. Tutaweka na chumvi kiasi na moto uwe wa kiasi, alafu utachanganya vizuri ili masala zetu hizo bizari zichanganyike vizuri. Tutachemsha, kisha kuanza kuchemka, nimepunguza moto na nimefunika kiasi dakika 15 mpaka 20 mpaka kuku wako aive au akauke kama hivi. Na kuku wangu ndani alikuwa ameiva sawa sawa. Kwa hivyo hapo kama mnaona yale maji na masala imefanya mchuzi kama mzito mzito. Tutageuza upande wa pili ili ziingie kwenye kuku pia upande wa pili. Alafu nimeacha imejipika kiasi dakika 5 mpaka imeanza kukauka. Baada ya kuisha kupoa, mimi huwa natumia food processor, lakini sio lazima, unaweza kumchambua chambua tu kwa mkono au kutumia uma, kwa sababu vile ameshapikika na mlaini. Kama utatumia food processor kama hivi, utabonyeza mara moja tu au mara mbili kiasi, kwa sababu ukisaga kwa muda mrefu itakuwa kama unga. Mimi huwa napenda iwe kama hivi, yani ndio kiasi ninachopenda mimi. Sasa hivi tuko tayari kuweka kuku wetu na kumchanganya na viungo vingine ambavyo mimi nimetumia kitunguu kimoja kikubwa, nimekikata vipande vidogo vidogo kama hivyo, lakini sikukimaliza chote. Na pia nimetumia na carrot ambazo nimezisaga, nimetumia carrot moja kubwa, pia sikuitumia, sikumaliza yote. Na unaweza kuongeza chochote mwenye kama utapenda, njegere unaweza kuweka hapo. Na utachanganya vizuri, na pia nimeweka na majani ya giligilani, yani kotmiri, na pia inajulikana kwa jina la dhania, na nilikuwa na pilipili mbichi pia imechanganyika humo ndani. Moja nimetumia, lakini unaweza kuzidisha au kupunguza. Na hivi viungo pia mwenyewe, kama unataka vitunguu zaidi unaweza kuzidisha, unataka carrot zaidi unaweza kuzidisha au kupunguza. Kwa hivyo hapo nimeongeza tena zile bizari zangu nilochemshia kuku. Kwa hakika nimeongeza zaidi sana kushinda nilivyoonyesha hapo, kwa sababu kila nikionja nilikuwa naona haijakolea. Nimetumia kiasi kijiko kimoja kikubwa cha unga wa giligilani na unga wa bizari nzima, na nimeongeza pilipili manga na pilipili nyekundu. Kwa hivyo hakikisha utaonja na uongeze viungo utakavyopenda mwenyewe. Pia tumeongeza na chumvi. Sasa hivi tuko tayari kuweka gundi yetu ya sambusa, na kwa unga nimetumia unga wa ngano ambao ni kipimo chochote. Huu ulibakia mimi nilipokuwa nikifanya manda za sambusa hizi nilizopika leo. Na wengi wenu walikuwa wananiomba nionyeshe jinsi ya kufunga sambusa kwa manda za kutumia za ready made, za kununua. Hizi ndo nazitumia mimi, huwa naziweka kwenye freezer, nazitoa kiasi dakika 15, alafu nazikata mistari mitatu. Lakini kwa leo nimetumia hizi manda nyingine ambazo nimeshafanya video, lakini ilikuwa ndefu sana. Nitaitoa baada hii tukijaliwa inshallah. Hii sio manda zile za mchele, hizi ni tofauti. Kwa hivyo unafunga kama hivi, unaweka na upande wa pili hivi, alafu unaweka kama hiyo pocket, yani kama mfuko ambao ningekuonyesheni. Kwa hivyo sambusa zangu za kununua, manda za kununua, nafunga sawa sawa na hivi, kwa sababu wepesi wake ni sawa sawa na zile. Hii ni kwa wale ambao walikuwa hawana za kununua, wanaweza wakafanya kama hivi ambazo nitaonyesha tena. Kwa hivyo wanapenda kuweka hivyo, natumia kijiko nisukume ndani mpaka chini pale kwenye pembe ingie vizuri. Alafu naweka kama hivyo.
Sijui inaitwa nini, lakini mnaona na hakika mtafahamu. Na kama unataka sambusa yako ishie hapo, unaweza ukaishia hapo, la kama unataka kuongeza iwe nzuri, utaweka gundi yako, alafu utaendelea kama hivyo mpaka mwisho. Naona rahisi, sio kitu kigumu. Alafu na hapo tutaweka gundi mwisho, ambayo mimi niliweka kidogo sana, ni vizuri uweke zaidi zipate kuganda vizuri. Kisha kumaliza, tuko tayari kukaanga sambusa zetu, na kama kawaida ukaangaji wa sambusa hatutumii mafuta yaliokuwa ya moto. Tumeweka kwenye moto, nimewasha na moto, moto wako uwe wa kiasi. Utaweka na sambusa, na upikaji hivi ni Kizanzibari, sisi tumezoea. Wengi wanashaka kama sambusa zitakuwa zimejaa mafuta, hazijai mafuta. Utaweka moto kidogo kidogo, utaanza kujishika kama hivyo, mafuta yanaanza kupata moto, na hapo yameshashika sawa sawa. Alafu utazigeuza kila wakati kuhakikisha kama zote zinakaangika sawa sawa na zinapata rangi ya sawa sawa, yani uniform yani. Hapo sambusa zetu ziko tayari. Na kama utaendelea kukaanga sambusa nyingine, hakikisha kama utazima moto wako, mafuta yapoe, halafu ndo utakaanga sambusa zako zaidi, yani utaendelea. Tuko tayari sasa hivi, sambusa zetu kama mnavyoziona nzuri, zimependeza. Hizi ni zile nilizozikaangia kwenye mafuta yalikuwa sio ya moto, na hii ni ile niliyoikaangia kwenye mafuta yalikuwa ya moto, na kwa hakika niliazima nikaacha dakika 10 alafu ndo nikayaweka. Hivi sio vibaya kwa wale waliozoea, lakini kwetu sisi tulikuwa hatujazoea, tunapenda sambusa zetu zionekane kama hivi, yani zimependeza kama hivi. Sasa hivi ukitaka kukata sambusa yako unapenda iwe kama hivi, usikie sauti kama hivyo crunchy. Halafu kwa wale mliokuwa hamjazoea au kitu hichi kwenu kipya, hivi ndo tunavyokula sambusa. Utakamulia kama ni ndimu yako au ni limao, hakikisha haina mbegu ndani, maana hiyo mbegu chungu na hutopenda kuila. Utakamulia kidogo, alafu utatia na chutney. Tuko tayari kula sambusa zetu. Na kwa sambusa tulioikaangia na mafuta yaliokuwa ya moto tayari zinakuwa kama hivi. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini tarehe, na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asanteni.